Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Bwana, mchezo mkubwa wa mzunguko wa 4 ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Uhuru uliopo jijini Dar es Salaam, mchezo ambao umeweza kuanza majira ya saa 1 usiku. Ni mchezo ambao umemkutanisha mwenyeji ambaye ni klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya wagosi wa Kaya ama Wanamangush kutokea Mkoani Tanga. Fahamu mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kwa jinsi ambavyo timu hizi zimeweza kuleta moja ya mchezo bora kabisa mpaka sasa katika ligi kuu ya NBC. Fahamu katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba waliweza kutengeneza mashambulizi mengi kupitia kwa wachezaji wao akiwamo Morris Abraham, bila kumsahau mchezaji kama Ibrahim Doumbia, ni wachezaji ambao walikuwa katika uhai mkubwa katika kipindi cha kwanza, lakini mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria half time, basi kwa upande mwingine timu hizi zilikuwa zimetoshana nguvu ya sare ya 0-0, na ndipo mtaalam Steve Barker katika kipindi cha pili akaamua kufanya mabadiliko na kuweza kuwaingiza wachezaji ambao moja kwa moja watakwenda kupeleka pumzi ya moto ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union. Na Simba kwa upande mwingine tunashuhudia katika dakika 74 kupitia cross ambayo ameipiga Anicent Yaura, mchezaji ambaye ameingia katika kipindi cha pili, basi moja kwa moja Ibrahim mchezaji anayefahamika kwa jina la Ismail Ture akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza, na tunashuhudia Simba wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya masoka ya Mashujaa. Na tunashuhudia katika dakika ya 85 kuna mkwaju wa penalti ambayo Elie Mpanzu aliweza kuchezewa rafu ndani ya box, lakini mwamuzi wakati mara baada ya kujiridhisha akaweza kuhukumu tukio hilo kwamba si penalti halali. Kabla ya kuendelea mbali, basi unao nafasi ya kutuambia, je, ile ilistahili kuwa penalti halali ama haikustahili kuwa penalti? Kwa sababu ukiangalia kulikuwa na contact kati ya mchezaji wa kikosi cha timu ya soka ya Coastal na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye ni Elie Mpanzu. Fahamu mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kwa sasa klabu ya soka ya Simba wapo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza jumla ya michezo minne, wameshinda michezo yote minne pasipo kupoteza mchezo wote. Simba wamefunga mabao 7 na kuruhusu mabao 2 wakiwa wana faida mabao 5 na alama 12 katika nafasi ya kwanza. Lakini nafasi ya pili ni Young Africans, mabingwa mtetezi wa kombe hili, ambaye yeye amecheza mechi 3 akishinda michezo mitatu, ndio klabu ambayo imefunga mabao mengi wakifunga mabao 11 huku wao wakiruhusu mabao 2 wakiwa na faida ya mabao 9 na alama zao 9 katika nafasi ya pili. Lakini kumbukwe bado klabu ya soka ya Yanga Sports Club wao wana mchezo mmoja mkononi. Bwana, kama umeweza kufurahishwa na hiki ambacho Simba wameweza kukifanya siku ya leo, una nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia katika mchezo huu, je, ni mchezaji gani ambaye unamchagua kuwa man of the match kati ya Simba dhidi ya Coastal? Bila kusahau, usisahau tu kulike na kucomment hapo chini katika video yetu. Mara baada ya mchezo wa klabu ya soka ya Simba na kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union kumalizika na klabu ya soka ya Simba kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kupitia aliyekuwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba na klabu ya soka ya Yanga, ndugu Haji Sunday Manara, kwa upande wake ameweza kutoa neno kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo yeye anavifuatilia akiwa kama msemaji wa timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars. Manara anasemaje? Cha kwanza anasema hivi: hongera klabu ya soka ya Simba kwa ushindi mzuri, hakika mmetupa burudani safi, ni miongoni mwa mchezo bora ambao tumeuona. Kwa hiyo nawatakia kila la heri katika maandalizi yenu ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kwenye michezo ambayo itakuja hapo mbele yenu. Huyo ni Manara ambaye kwa sasa hana upande kwa sababu tunaona yeye ni msemaji wa timu ya taifa, kwa hiyo popote pale yupo. Kwa hiyo ndio hivyo, anaitakia kila laheri katika klabu ya soka Simba katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika.